Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristu na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Mahujaji wa matumaini, pamoja katika sala. Siku ya leo tunaadhimisha Dominika ya tatu ya Kwaresma, na masomo ya leo yanamuita kila mmoja wetu aweze kutubu dhambi zake na aweze pia kuzaa matunda mema. Tunaongozwa na jumuiya ya Mtakatifu Catherine wanaomshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mema mengi aliyowafanyia. Wanaomba kwa ajili ya members wote wa jumuiya lao ili waweze kubarikiwa na Mwenyezi Mungu. Wanaomba pia kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya kanisa letu, na haswa tunapoendelea na mradi wa kujenga kanisa, ili Mwenyezi Mungu aweze kutujalia chochote tunachohitaji ndiposa tuweze kukamilisha kazi hii nzuri ambayo tumeweza kuianza. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namwomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana tuhurumie, e Bwana tuhurumie, e Bwana tuhurumie, e Bwana tuhurumie, tuhurumie, e Bwana tuhurumie, e Bwana tuhurumie, tuhurumie, Kristo tuhurumie, Kristo tuhurumie, Kristo tuhurumie, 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 Kristo tuhurumie, na tuhurumie, Bwana tuhurumie, Bwana tuhurumie, tuhurumie, e Bwana tuhurumie, e Bwana tuhurumie, e Bwana tuhurumie. Tuombe. E Mungu uliye asili ya rehema zote na mema yote, ulionyesha kuwa dawa ya dhambi ni kufunga, kusali na kutoa sadaka. Uwe radhi basi kutazama ungamo hili la unyonge wetu, ili maadamu tunanyenyekeshwa na dhamiri zetu, tuinuliwe daima na rehema zako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amina.
La kwanza. Somo katika kitabu cha Kutoka. Siku zile Musa alikuwa akichunga kondoo wa Yethro mkwewe aliye kuhani ya Midiani. Aliwapitisha jangwani, akafika kwenye mlima wa Mungu, ndio Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika sura ya moto uliowaka katikati ya kichaka. Musa akatazama, kumbe kile kichaka kinawaka moto lakini hakiteketei. Hapo Musa akasema, nitajongea nipate kuona jambo hili la ajabu, nione kwa nini kichaka hicho hakiteketei. Bwana akamwona anakaribia apate kutazama vema, naye Mungu akamuita kutoka katikati ya kichaka, Musa, Musa. Akaitikia, mimi hapa. Hapo Bwana akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena Mungu akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Basi Musa akajifunika uso, akiogopa asimwangalie Mungu. Bwana akasema, mimi nimeyaona mateso ya watu wangu wanaokaa Misri. Nimesikia kilio wanachotoa sababu ya wasimamizi wao wadhalimu. Kweli nayajua mateso yao. Mimi nimeshuka chini kuwaokoa katika mikono ya Wamisri. Niwapandishe kutoka nchi hiyo, niwapeleke katika nchi iliyo njema tena kubwa, katika nchi inayotiririka maziwa na asali. Hapo Musa akamwambia Mungu, iwe hivyo. Mimi nitafika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenyu amenituma kwenu, lakini wakiniuliza jina lake nani, nitawajibu nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akaendelea kusema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko ndiye aliyenituma kwenyu. Tena Mungu akamwambia Musa, utawaambia hivi wana wa Israeli, Bwana Mungu wa baba zenyu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo amenituma kwenyu. Hili ndilo jina langu milele, watakalo nitaja nalo vizazi vyote. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Bwana ni mwenye huruma na neema. Bwana ni mwenye huruma na neema. Bwana ni mwenye huruma. Bwana ni mwenye huruma na neema. Bwana ni mwenye huruma. Bwana ni mwenye huruma na neema. Umsifu Bwana e nafsi yangu, na yote yaliyo ndani yangu yalisifu jina lake takatifu. Umsifu Bwana e nafsi yangu, wala usisahau fadhili zake zote. Bwana ni mwenye huruma na neema. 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 Yeye anasamehe dhambi zako zote, Anaponya magonjwa yako yote. Yeye anaukomboa uhai wako na kaburi. Anakuvika taji la fadhili na rehema. Bwana ni mwenye huruma na neema. Bwana ni mwenye huruma na neema. Bwana anatenda mambo ya adili na haki kwa wote wanaogandamizwa. Alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Bwana ni mwenye huruma na neema. Bwana ni mwenye huruma na neema. Bwana ni mwenye huruma na neema. Akasiriki upesi, ni mwingi wa fadhili. Maana kama vile mbingu zinavyoinuka juu ya nchi, ndivyo wema wake ulivyo mkuu kwa wamchao. Bwana ni mwenye huruma na neema. Bwana ni mwenye huruma na neema.
Somo la pili. Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorintho. Ndugu, najua mjua ya kuwa baba zetu waliongozwa wote na wingu, na wote walivuka bahari. Basi wote walibatizwa katika wingu na bahari wawe wa Musa. Wote walikula chakula kile kile cha kiroho, na wote walikunywa kinywaji kile kile cha kiroho, kwa maana walikunywea mwamba wa kiroho uliofuatana nao, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Lakini si wengi wao waliompendeza Mungu, hivyo waliangamizwa jangwani. Hayo yalitendeka kwa kutuonya sisi tusije tukatamani mabaya kama wale walivyoyatamani. Wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika, wakauawa na mwangamizi. Haya yote yaliwapata kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa yatuonye sisi tuliofikiwa na nyakati za mwisho. Kwa hiyo anayejiona amesimama na aangalie asianguke. Neno la Bwana. Shangilio la Injili. Tubuni, asema Bwana, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Tasimama. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Tukufu kwako Bwana. Wakati ule ule, baadhi ya watu walifika wakampasha Yesu habari ya Wagalilaya ambao Pilato alichanganya damu yao na damu ya sadaka zao. Akawajibu akisema, Je, mwadhani ya kuwa Wagalilaya hao walikuwa wakosefu wabaya zaidi kuliko Wagalilaya wote, hata wakapatwa na mateso hayo? Nawaambieni sivyo. Lakini msipotubu, nyinyi nyote mtaangamia kwa namna hiyo hiyo. Au mwadhani ya kwamba wale 18 ambao mnara wa Siloamu uliwaangukia na kuwaua walikuwa wakosaji kuliko wakazi wote wa Yerusalemu? Nawaambieni sivyo. Lakini msipotubu, ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Akasema mfano huu: mtu fulani alikuwa amepanda mti katika shamba lake la mizabibu, kisha akaenda kutafuta matunda juu yake asione. Akamwambia mtunza bustani, tazama, tangu miaka 3 naja kutafuta matunda katika mti huu nisipate kitu. Basi ukate. Kwa nini uiharibu ardhi? Naye akamjibu, Bwana, uwache bado mwaka huu nipate nafasi ya kuupalilia pande zote na kutia mbolea. Ukizaa matunda vema, usipozaa matunda uukate. Injili ya Bwana. Koe Kristu. Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi ikiwa ni Jumapili ya tatu ya kipindi cha Kwaresma, ujumbe wa siku ya leo ni ujumbe ambao ni rahisi kuelewa, kwa sababu siku ya leo masomo yetu yote yanatuuliza tuweze kubadili njia na mienendo yetu, that we change our way of life. Wakristo wapenzi, katika kubadili njia zetu, kila mtu akumbuke kwamba tunafaa kufanya vitu viwili. Jambo la kwanza ni kutubu. Kutubu ni kufanya nini? Kutubu kunaanzia na kujikubali kwamba mimi ni mdhaifu, mimi ni mwenye dhambi na sistahili mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo usipokubali kwanza, hakuna vile utapata nguvu ya kuweza kutubu dhambi zako. Na hivyo basi mtu aliye mnyenyekevu ndiye peke yake anayepata nafasi ya kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu na kumwambia Mwenyezi Mungu, nimekosa mbele yako na mbele ya macho ya binadamu wengine, na hivyo basi naomba msamaha. Wakristo wapenzi, tunajua kwamba dhambi inatutenganisha na Mwenyezi Mungu. Unapotenda dhambi ni kana kwamba unajenga ukuta kati yako na Mwenyezi Mungu. Na hivyo basi ikiwa ukuta huo utaondolewa, lazima ushuke chini ukubali makosa yako. Unajua sisi mara nyingi hatutaki kukubali kwamba sisi ni watu wadhaifu. Twajiona wema, twajiona kwamba twafaa mbele ya watu na mbele ya Mungu. Na ndiposa wengi wetu tuko na kiburi. Tunajiona wazuri kuliko wengine. Hata wakati padre pengine anahubiri ama shemasi ama askofu, Anaposema tuache mambo mabaya kama wivu ama chuki ama hasira, mara nyingi tunaona mkigeuka na kuwaangalia wenzenu, kwa sababu tunafikiria sisi wenyewe hatuna dhambi, tunafikiria wengine ndio walio na makosa. Hivyo basi ni vizuri tuweze kushuka chini, tuwe wanyenyekevu na tuweze kutubu kwa njia inayostahili. Wazazi wetu wa kwanza ambao ni Adam and Eve, wakati walipojipata katika dhambi, waliweza kutenganishwa na upendo wa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu kwa sababu ni mwenye huruma, akaanza shughuli zake za kupatanisha binadamu pamoja na yeye aliye Mungu wetu. Na hivyo basi, Wakristo wapenzi, tusikilize vile injili ya leo inasema kuhusu dhambi. Kristu anatuambia sisi wote kwamba nawaambieni, msipotubu nyinyi nyote mtaangamia. God is good. Eti tusipotubu tutafanya nini? Tutaangamia. Na hakuna kitu kibaya kama kuangamia katika dhambi. Kwa hivyo Wakristo wapenzi, ni vizuri tuweze kutubu dhambi zetu. Na kipindi hiki cha Kwaresma, the period of Lent, the season of Lent, ni kipindi ambacho tunaalikwa sisi wote tuweze kutafakari kuhusu mienendo yetu. How is your relationship with God? How is your relationship with others? Wakristo wapenzi, huwa naambia Wakristo kwamba kabla siku ishe ni vizuri ufanye kitu tunakiita examination of conscience, kwamba ujiulize, tangu niamke asubuhi hadi wakati huu, je, kuna dhambi ambayo nimemtendea Mwenyezi Mungu? Tangu asubuhi hadi wakati huu, je, kuna kosa ambalo nimemkosea mwenzangu? Na kwa kutafakari na kufikiria tutaweza kujisaidia ndiposa tuweze kutubu, alafu Mwenyezi Mungu ataweza kutubariki. Point number 1 ilikuwa ni kutubu. Number 2 ni kuzaa matunda. Katika injili yetu ya siku ya leo tunasikia hadithi moja kwamba kuna mkulima ama kuna mwenye shamba aliyepanda mti, na mti huu aliupanda na akaupatia miaka 3. Ikafikia wakati ambapo alikuja kutafuta matunda, lakini asiweze kupata tunda hata moja. Tunasikia kwamba alikasirika na akaweza kutaka kukata mti huo, lakini mtunza bustani akamwomba, akamwambia, bwana wangu, niruhusu tu niongezee muda kidogo, niweke mbolea, niweze kuweka maji kwenye mti huu na niweze kupalilia pande zote, pengine mti huu utaweza kutoa matunda. Na kwa sababu bwana huyu aliweza kuhurumia huu mti, akaweza kuongezea mwaka mmoja. Wakristo wapenzi, tunapoongea kuhusu mti ambao umekataa kutoa matunda, tusifikirie, tusipeleke akili zetu kwenye shamba, turudi hapa kanisani na tujione sisi kama mti huu, mti ambao umekataa kuzaa matunda. God is good and all the time. Mara nyingi tunakataa kuzaa matunda, na tunapokataa kuzaa matunda, Mwenyezi Mungu anashangaa ni kwa nini hatuzai matunda. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu anayetupatia nafasi ya pili, He is a God of second chances. Anatupatia wakati mwingine ndiposa tuweze kufanya vizuri kuliko siku ya jana. Na hivyo basi, Wakristo wapenzi, tuweze kutafakari kuhusu ile kazi ama ile nafasi Mwenyezi Mungu ameweza kutupatia katika maisha yetu ili tuweze kuzaa matunda. Turudi katika somo la kwanza. Tunakutana na Mwenyezi Mungu akimwita Musa, Moses, akimpatia mwito wake. Mwenyezi Mungu alitaka Musa aweze kumtumikia, na anapomwita anampatia masharti eti kwamba kabla unikaribie lazima utoe hivyo viatu vyako, lazima uvue hicho kiatu ulichokivalia.
Kila mtu kwenye kanisa hii amevalia kiatu, na kama kuna kitu ambacho kimebeba uchafu mwingi zaidi ni kiatu, hata sio nguo, ni kiatu, kwa sababu kiatu kinatembea kila mahali, kinaenda sokoni, hospitalini. Unapotaka kujisaidia unaingia kwenye msala ama kwenye choo, kumaanisha kwamba kiatu kimebeba uchafu, kimebeba vidudu vinavyoleta magonjwa. Viatu vinabeba uchafu mwingi sana. Na Mwenyezi Mungu anapomwambia Musa vua viatu vyako, anamwambia kwamba toa uchafu huo ulio nao, kwa sababu Mwenyezi Mungu hauwezi ukamtumikia ukiwa na huo uchafu. Hauwezi ukamtumikia Mwenyezi Mungu kwa njia inayostahili huku ukiwa unatenda dhambi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mtakatifu na anapenda usafi. Na hivyo basi tunapofikiria kuhusu Musa, tujione kama Musa. Mwenyezi Mungu ananiambia siku ya leo, toa hicho kiatu, kwa sababu sisi wote tulio hapa, kila mtu ako na uchafu wake. Kila mtu amevalia kiatu ambacho hakimpendezi Mwenyezi Mungu. Na ndiposa siku hizi kuna changamoto nyingi sana kwa sababu ya vile viatu vingi tulivyovivalia. Wakristo wapenzi, tujikubali kwamba sisi tumelemewa na dhambi. Tukubali kwamba kati yetu, miongoni mwetu, kuna watu waliovalia viatu vya kiburi, viatu vya wivu. Kuna watu wamevalia viatu vya masengenyo. Mnapokutana tu hakuna kitu kingine kizuri mnaweza mkazungumza, ni kuwasemea watu wengine tu mabaya, kwa sababu mnapokutana na kuanza kuzungumza kuhusu watu wengine, unfortunately hatusemi mambo mazuri kuhusu watu wengine. Kila wakati tunajipata tu tunaongea mambo mabaya, tunaongezea hata chumvi na kuongezea uongo. Kwa hivyo tuliovalia kiatu hicho cha masengenyo, Mwenyezi Mungu anatuuliza tuweze kukivua. Wale ambao tumevalia viatu vya chuki, Mwenyezi Mungu hapendezwi na sisi. Tunachukiana hata katika familia zetu. It's too unfortunate kwamba watu wanachukiana, watu waliotoka kwa tumbo la mama mmoja, kwamba mnaweza mkaamka kwenye nyumba moja lakini hamtaki kuonana. Ukipata mwenzako anapata breakfast, anakula breakfast asubuhi, hauwezi ukaketi pale na uweze kujiunga naye katika chakula hicho. Kwa nini? Kwa sababu ya chuki. Lakini watu hao wote walio na chuki bado wapo kanisani. Kanisani ni mahali patakatifu. Wanapokea Ekaristi. Ekaristi ni mwili na damu ya Yesu Kristu. Mwenyezi Mungu alimwambia Musa, vua hicho kiatu kwa sababu mahali hapa ni patakatifu. Mwenyezi Mungu ametupatia kazi mbalimbali. Ikiwa tutaweza kuzifanya kwa njia inayostahili, basi lazima tuweze kuvua hivyo viatu. Tumsifu Yesu Kristu. Wengine wetu tunapenda sana kuhukumu watu. Mtu akifanya kakosa kadogo, tushamuanika, tushamuaibisha. Tunasahau kwamba hata sisi wenyewe tunahitaji huruma ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kutoka leo, wacheni tuvue hivyo viatu. Kwa nini? Kwa sababu kwa kuvua viatu hivi tutaweza kutubu kwa njia inayostahili. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atusaidie, aweze kutupatia neema zake ili tuweze kubadilisha mienendo yetu. Mambo hayo yote ambayo tunayafanya ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu tuweze kuyaangamiza, tuweze kuyaacha. Injili yetu ya siku ya leo inatufunza somo zuri sana, na ni injili inayoongea kuhusu Mwenyezi Mungu. Tunakumbusha kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma. Mwenyezi Mungu Ni kama huyu bwana ambaye ako na shamba, ambaye alienda kutafuta matunda, akapata kumbe mti haujazaa matunda, lakini akaweza kuongezea wakati. Tumesema kwamba mti huu ni mimi na wewe, kwamba Mwenyezi Mungu anataka tuzae matunda, anataka tustawi katika ile kazi ametupatia. Ikiwa wewe ni mwalimu, Mwenyezi Mungu anataka uzae matunda ya ualimu mzuri. Ikiwa wewe ni mwanakwaya, Mwenyezi Mungu anataka utumie kipaji chako ili uweze kuimba vizuri, uweze kusifu jina lake Mwenyezi Mungu na uweze kuongoza kanisa katika uimbaji. Usipofanya vile, basi hauzai matunda. Na mti ambao hauzai matunda unafaa kufanywa nini? Unafaa kukatwa. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu anatupatia nafasi ya pili, he always gives us a second chance. Basi tunaulizwa tuweze kutumia nafasi hii vizuri zaidi, tuweze kuzaa matunda. Wakristo wapenzi, siku ya leo tunafunzwa pia kwamba tukubali kupatia watu wengine nafasi za pili. Mara nyingi tunaona mambo yakitendeka, na mara nyingi tunapokoseana sisi kama binadamu tunakasirika na tunasahau kuwapatia wenzetu nafasi za pili. Nenda town, unapoona mwizi aliyeiba simu ama aliyeiba kitu chochote kile, hata watu hawafikirii. Wanapomuona tu wanafanya nini? Wanachukua mawe na kufanya nini? Na kumpiga mawe. Wanasahau maneno Yesu Kristu aliyesema kwa yule mwanamke aliyekuwa mwenye dhambi. Aliwaambia kwamba ikiwa kati yetu kuna asiye na dhambi, basi awe wa kwanza kufanya nini? Kuinua jiwe na kumgonga huyu mwanamke. Lakini sisi kwa sababu mara nyingi hatuoni udhaifu wetu, tunaona tu makosa ya watu wengine, ndiposa tunahukumu watu kila wakati. Wakristo wapenzi, nataka utafakari kuhusu huyo mwizi ambaye yuko town na anagongwa mawe. Kati ya wale wanainua mawe kumgonga, utapata unfortunately kuna daktari. Daktari anafanya kazi nzuri, si ndio? Lakini huyo daktari anatibu kwenye hospitali ya umma, maybe a general hospital, hospitali ya serikali. Huyo daktari utapata yeye huchukua dawa za hospitali hiyo, anaenda kuziuza kwa hospitali yake ya kibinafsi. God is good. Kwa hivyo pengine amefanya vile kwa miaka kama 10 ama 20, kumaanisha ametengeneza millions and millions of money. Lakini yeye anainua jiwe kuua mwizi aliyeiba simu ya elfu ngapi? 10,000. God is good. Mimi sijatetea mwizi, lakini nasema kwamba it's good we give other people a second chance. Pengine huyo mtu anastahili kukamatwa, apelekwe pengine kwa koti, aende ahukumiwe pengine miaka 2, na pengine pale ndani atakuwa amepewa nafasi ya pili, ataweza kurekebisha maisha yake. Kwa hivyo tunachoambiwa na masomo yetu ya siku ya leo, tukubali kuwapatia watu nafasi ya pili. Familia nyingi zimevunjika kwa sababu hatutaki kupeana nafasi za pili. Bibi anapika chakula vizuri kila siku, lakini siku moja tu chumvi ikipita kidogo, ndio huyo mzee amekasirika. Pengine analeta shida kufikia hata kumfukuza kutoka kwa nyumba yake. Watoto wetu wanapofeli katika mitihani, sio vizuri kuwavunja mioyo, lakini ni vizuri tuweze kuencourage, tuweze kuwatia moyo, ndiposa waweze kutia bidii na waweze kufanikiwa katika maisha yao. Kwa hivyo ni vizuri tukumbuke kupatia watu nafasi za pili. Tusikuwe wepesi wa kuhukumu watu, tusikuwe wepesi wa kufanyia watu mabaya kwa sababu wamefeli katika njia moja ama njia nyingine. Tumsifu Yesu Kristu. Kwa hivyo tukumbuke kwamba tumeitwa sisi wote Tuweze kuzaa matunda. We've not been the best, but we can always try. Kwa hivyo kila mtu aangalie maisha yake na ajiulize, ni wapi ambapo sijakuwa nikifanya vyema zaidi? Mimi kama mzee wa boma nimekuwa nikiyachukua majukumu yangu kwa njia inayostahili? Mimi kama mtoto nimekuwa nikiwatii wazazi wangu? Ikiwa hujakuwa ukifanya vile, basi Mwenyezi Mungu anakupatia nafasi ya pili ili uweze kufanya vyema zaidi kuliko siku ya jana. Na tukumbuke kwamba kila siku Mwenyezi Mungu anatuangalia, anaangalia mioyo yetu na anatafuta matunda. Anapopata matunda anatubariki na anafurahia. Anapokosa matunda, Mwenyezi Mungu anashangaa kwa sababu ashatubariki, ashatufanya tukawa Wakristo, ametusaidia, tumeweza kupokea sakramenti za kanisa. Sisi ni Wakristo, lakini ni kwa nini hatuzai matunda? Ni kwa sababu ya uvivu. Ni kwa sababu hatuweki mbolea katika maisha yetu. Ni kwa sababu hatupalilii Ukristo wetu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapotafuta matunda kati yetu, wacheni apate matunda ya upendo, matunda ya unyenyekevu, matunda ya ukarimu, matunda ya kusaidia maskini, matunda ya kuwa wakarimu. God is good. Tuko na project nzuri sana ya kujenga kanisa, na Mwenyezi Mungu kwa sababu ni yeye tunajengea kanisa, anatuangalia sisi wote, anatuona. Tulisema kwamba kila Jumapili tutakuwa tunatoa kitu kidogo kidogo kwa ajili ya kununua mawe, si ndio? Kuna mtu ambaye tangu tuanze mjengo, na mjengo ushafika katikati, kuna mtu inapofika tu wakati wa kutoa kitu kidogo kwa ajili ya ujenzi, yeye ndo huyo ametoka, amepotea. Huyo Mkristo anazaa matunda ama hazai? Hazai, si ndio? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametupatia nafasi ya kumjengea kanisa. Please let us take that responsibility positively, na Mwenyezi Mungu ataweza kutubariki. Kwa hivyo tutawezaje kupalilia Ukristo wetu? Number 1, kwa kusikiliza na kusoma neno la Mungu. Tuweze pia kutilia maji Ukristo wetu kama vile maji yanasaidia mimea. Tuweze kushiriki katika sakramenti za kanisa. Kawe ni Mkristo umeketi hapa na haupokei Ekaristi, jiulize ni kwa nini haupokei Ekaristi. Kinachokuzuia kuja uongee na padre na ataweza kukusaidia ndiposa uweze kushiriki pamoja na Wakristo wale wengine wote. Mwisho kabisa, Mwenyezi Mungu atusaidie ndiposa tuweze kubadili njia zetu, tuweze kuvua hivyo viatu vyote vichafu ambavyo tumeweza kuzungumza kuhusu, ndiposa tuweze kupata nafasi ya kuzaa matunda yaliyo mazuri. Mtakatifu Francis de Sales aliweza kusema kwamba let us bloom where we are planted, eti kwamba wewe stawi mahali ambako umepandwa. Ikiwa wewe ni mwalimu, fanya ualimu wako kwa njia inayostahili. Ikiwa wewe ni padre, fanya kazi yako inavyostahili na Mwenyezi Mungu ataweza kukubariki. Injili inatukumbusha kila wakati kwamba mtawajua kwa matunda yao. Mti mzuri unazaa matunda mazuri na mti mbaya unazaa matunda mabaya. Hivyo basi tukubali Roho Mtakatifu aweze kufanya kazi ndani yetu ili tuweze kuzaa matunda yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Pilgrims of Hope, together in prayer. Kwa wakati huu tuweze kusimama tukiri imani yetu. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Sala za waumini. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru siku ya leo kwa ajili ya mema mengi, kwa ajili ya baraka nyingi ulizokirimia kila mmoja wetu. Tazama, tumekuja mbele zako siku ya leo kukuabudu na kukushukuru kwa ajili ya kutembea nasi muda huu wote. Mwenyezi Mungu, masomo ya leo yanatukumbusha kwamba tunastahili kuzaa matunda yanayokupendeza. Mwenyezi Mungu, tusaidie kwa kutuongezea imani na kututumia kipaji cha Roho Mtakatifu aweze kutusaidia kupalilia Ukristo wetu, ndiposa tuweze kuzaa matunda mema, ndiposa tuweze kubadili maisha yetu, tuweze kutubu dhambi zetu, ndiposa tuweze kufanya kulingana na mapenzi yako. Tunaomba msamaha kwa mara nyingi ambapo tumeweza kuzaa matunda maovu, matunda ya chuki, matunda ya kutokuwa wakarimu, matunda ya kuharibia watu maisha yao, matunda ya kutokuwa watu walio wa nia njema. Mwenyezi Mungu, tunaomba kupitia kwa neno lako ambalo ni mbolea na kupitia kwa sakramenti ulizopatia kanisa lako takatifu, tuweze kuamka, tuweze kupata motisha na kupata roho ya kutenda vema zaidi kuliko siku ya jana. E Bwana, tunakuomba kuomba utusikie.
Tuombee kanisa letu. Mungu Mwenyezi, uliyetupa imani, uliyetujaza upendo, tunakuomba uzidi kutubariki sana sana wakati huu tunaelekea tuko wakati wa mafungo. Tunaomba neema zako wakati tunajiandaa kuendelea na kujenga kanisa letu. Tupe moyo wa kutoa, tupatie hata neema zako ili kila mtu awe ajipate ako na upendo wa kukujengea mahali pa maombi. E Bwana, twakuomba utusikie.
Tuombee pia familia zetu ambako kila mmoja wetu ametoka, kwamba Mwenyezi Mungu atujalie umoja, upendo na uwiano pamoja na ushirikiano katika familia zetu, kwamba tuone familia zetu zikiwa na watu walio wa nia njema, watu wanaozaa matunda yanayomfurahisha Mwenyezi Mungu. E Bwana, tunakuomba. Tuombe pia kwa ajili ya wote wanaoteseka, kwamba Mwenyezi Mungu awakumbuke katika wakati wao wa masumbufu. Wakati wao huu mgumu uwe ni wakati wa kutafakari kuhusu maisha yao na kuhusu wema wa Mwenyezi Mungu na kuhusu huruma ya Mwenyezi Mungu. Tuombee wagonjwa pia, ili Mwenyezi Mungu aweze kuwajalia afya ya mwili na ya roho, kwa mapenzi yake waweze kusimama tena na wazidi kufanya kazi yao ya kila siku na kazi ya Mwenyezi Mungu. E Bwana, tunakuomba. E Mwenyezi Mungu, hizo ndizo sala za watumishi wako, na tunakuomba kwa unyenyekevu mkubwa uweze kutusikiliza. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, ukisha kutulizwa na dhabihu hii, utujalie ili maadamu tunakuomba kusamehewa dhambi zetu wenyewe, tufanye bidii kuwasamehe ndugu zetu pia, kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amen.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulitaka sisi tukutolee shukrani kwa kujinyima, ili kwa njia hiyo hata sisi wakosefu tuondolewe ukaidi, na kwa kuwapatia chakula wahitaji tufanye waigaji wa ukarimu wako. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika tunakusifu tukisema bila mwisho. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana. E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akakushukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Hili ni fumbo la imani. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Filipo na wasaidizi wake Daudi na Simoni Petro na waklero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. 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 Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Ndege aliyepata nyumba na mbayuwayu kupata kiota cha kuwekea makinda yake. Kwangu ni katika altare zako, e Bwana wa majeshi, mfalme wangu na Mungu wangu. Heri wale wanaokaa nyumbani mwako, wanakusifu daima. Tuombe. E Bwana, tumepokea amana ya siri ya kimungu na kushibishwa na mkate wa mbinguni. Tungali bado hapa duniani, tunakuomba kwa unyenyekevu ili yaliyotendwa ndani yetu na sakramenti hii yatimizwe kwa matendo. Kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Amina.
Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Leo Jumapili tarehe 23 tunasherehekea Dominika ya tatu ya Kwaresma. Leo wana Radio Maria ya Diocese ya Nairobi wametutembelea na tumekuwa na wao kuanzia misa ya saa 1:30, misa ya pili na hata kwa hii misa. Jumatatu tarehe 24 wanachama wa CWA wote wa parokia watakuwa na misa nyumbani kwa Melian Waithira katika jumuiya ya St. Albert Gathaithi saa 3 asubuhi. Jumanne tarehe 25, hii siku tutasherehekea sherehe ya Bikira Maria kupashwa habari ya kwamba atamzaa mtoto Yesu Mwokozi wa ulimwengu. Hiyo siku wanachama wa St. Anne and Joachim wote wa parokia watakuwa na misa katika jumuiya ya St. Joseph the Worker Gathanje nyumbani kwa Joseph Kimwaki saa 3 asubuhi. Pia hiyo siku wanajumuiya wa St. Andrea ni wa hapa Ikinu pia watakuwa na misa nyumbani kwa Joseph Jenga saa 8 mchana. Jumatano tarehe 26, St. Mary Immaculate ni ya hapa Ikinu watakuwa na misa ya kufungua mwaka nyumbani kwa James Gethi saa 9 mchana. Alhamisi tarehe 27, wanachama wa CWA wataenda Door of Hope St. Peter and Paul Parish Kiambu saa 3 asubuhi. Ijumaa tarehe 28, wanachama wa Moyo Mtakatifu wa Yesu watakuwa na semina katika kanisa la St. Jude Gathanje saa 3 asubuhi. Pia hiyo siku kutakuwa na misa ya mazishi ya Rosemary Wanjiku Jogi Matogota saa 5 mchana. Jumamosi tarehe 29, wanachama wa YCA wote wa dekania ya Kiambu watakuwa na recollection huko Resurrection Garden saa 1 asubuhi. Pia hiyo siku wana jumuiya wa St. Josephine Bakita watakuwa na misa ya kufungua mwaka nyumbani kwa Bernard Ng'ang'a saa 9 mchana. Pia hiyo siku St. Callistus ni ya Holy Family Kibabu, pia nao watakuwa wanabarikiwa manyumba na misa itakuwa nyumbani kwa Patrick Gethenji saa 3 asubuhi. Jumapili tarehe 30 tutasherehekea Dominika ya 4 ya Kwaresma. Hiyo siku wanachama wa YSC watakuwa na recollection huko Resurrection Garden na wanajulishwa ya kwamba watatoka hapa Ikinu kanisani saa 3 asubuhi. Kwa ajili ya matayarisho ya Pasaka, tunaombwa kila kanisa kutoa shilingi 5,000 kwa ajili ya kununua kado juu ya Pasaka, na hizo pesa watu walete kwa parish, kwa ofisi ya parokia kabla ya tarehe 6 mwezi wa 4.
Kuuzwa kwa gari. Tunajulishwa ya kwamba gari nambari KDH 411B Toyota RAV4 inauzwa. Kama ungependa kununua hiyo gari, unaombwa kufika kwa ofisi ya Baba Paroko ndio muweze kuongea. Shukran kwa wana jumuiya ya St. Catherine of Siena ndio amehudumu katika hii misa. Watakao hudumu Jumapili ijayo, misa ya kwanza ni wanajumuiya wa St. Thomas of Aquinas. Misa ya pili wanajumuiya wa Mtakatifu Mary Immaculate pamoja na St. Michael. Misa ya tatu ni wanalegio Pioneer na Sacred Heart. Shukran kwa padri mwenye tumekuwa na yeye kwa ibada takatifu ya misa, katekista wetu, watumishi wa alitari, wa Kristo wote kwa kushiriki pamoja kwa hii misa. Mungu azidi kuwabariki. Pia tunawashukuru wana Radio Maria kwa kuwa wameshiriki na sisi kuanzia siku ya Jumatatu hadi siku ya leo kwa misa zetu. Mungu azidi kuwabariki. Hiya tunaombwa sisi wa Kristo tuendelee kusikiza Radio Maria ambayo tuni yake ni 107.3. Hapa utapata mafunzo mingi ya kidini, mambo kuhusiana na catechism, mambo ya familia na mambo ingine. Tuache tu kukaa sisi tunataka kusikiza kina Inooro, Kameme, Moroto na hizo zingine. Ni poa kujivunia juu tuko na redio yetu ya wana Katoliki. So tuzidi kuwashikilia na kuwaombea na tuzidi kuombeana. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa ajili ya ujenzi wa kanisa tutafanya kama kawaida. Situamke.
Asanteni sana kwa kujitolea, na kama ungependa kuona vile kanisa inaendelea kujengwa, geti imefunguliwa, unaweza pita hapo after mass.
Tumsifu Yesu Kristo. Kabla ya baraka ya mwisho, nichukue nafasi hii kushukuru team ya Radio Maria Nairobi kwa kazi njema na kazi nzuri ambayo wanaendelea kufanya. Wamekuwa wakitupeperusha hewani kutoka siku ya Jumatatu, kutoka Jumatatu hadi siku ya leo, na that is good work, that is a commendable job. Kwa hivyo tunaombea Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na azidi kuongezea neema na nguvu, muendelee kufanya kazi hii nzuri. Kwa wakati huu nitaalika mmoja wa team ya Radio Maria aweze kutusalimia na tuambie neno moja tu. Karibu. Tumpigie kofi moja.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Mahujaji wa matumaini, agedia mwihoko. Nichukue hii fursa nimshukuru Padri Makau, katekista na altar servers na Wakristo kwa kuweza kujumuika pamoja nasi kwa ibada hii takatifu ya misa ambayo ilikuwa inapeperushwa kupitia kwa mtandao wetu wa YouTube. The second mass ilikuwa on air. Kwa hiyo hii iko kwa YouTube yetu. Ukitaka kuona vile ambavyo wanakwaya wametuimbia pale, utaenda pale kwa YouTube, utafute Radio Maria, usubscribe and then you watch. Tuko pamoja. Kwa niaba ya Radio Maria niweze kushukuru Padri Mike kwa kuweza kutupa fursa hii ya kuja kuwa pamoja nanyi wiki nzima kuanzia siku ya Jumatatu kwa ajili ya uinjilishaji. Radio Maria huwa tunasema ni radio yetu, radio ya Kanisa Kikatoliki, radio ya jimbo letu kuu la Nairobi. Huwa tunasema ni mtoto wetu ambaye tunaendelea kumlea. Sahihi mwaka huu wa 2025 anafikisha miaka 6, November 23rd tutakuwa tunasherehekea the 6th anniversary. Bana ambayo iko pale unaona imeandikwa 5 ni ya last year, tulikuwa tunasherehekea miaka 5 ya uinjilishaji. Labda kutoka hapa Ikinu hatujai kuwa pamoja nanyi kwa upeperushaji wa Injili kwa kuendelea kuinjilisha. Wiki nzima tumekuwa pamoja nanyi na natumai padri amekuwa akiongea ama akizungumzia mengi kuhusu redio ya mama. Redio ya mama huwa tunasema haina matangazo yoyote ya biashara, ni redio ya Mkristo. Imefikishwa miaka 5 kwa ajili ya Wakristo. Tunaweza kulipa bill zetu kwa ajili ya Wakristo kutushikilia. Na kwa hivyo pia nyinyi tunawaita na tunawakaribisha ili muweze kuwa one of those. Mkisikia Radio Maria mnasema pia mimi najivunia redio ya mama, kwa sababu kila mwezi after 2 months, after 3 months kuna kitu ambacho huwa natuma pale kwa ajili ya uinjilishaji. Pale nje tuko na hema yetu chini ya mti, tutaweza kukutana hapo. Tuko na bidhaa za Radio Maria. Huwa tunasema ya kwamba we don't sell, we promote the radio. So wakati ambapo umevaa t-shirt kama yenye niko nayo, ukienda huku Ikinu, ukienda dekania yenu ya Githunguri, at least mtu anajua ya kwamba kuna radio ambayo inaitwa Radio Maria na inashikia kwa masafa ya 107.3 FM. Kuna t-shirt, kuna calendars, kuna vikombe, kikombe cha mama, tuko na magic cup and a normal cup. Normal cup, magic cup wenye wanajua ni yenye ukiweka kitu moto mama atatokea pale, utaona tu kama mnaangaliana na mama. Alafu sasa unamwambia mama, si unanijua vyema? Si hushindwi na jambo lolote? Hii chai naikunywa niende kazi? Si tukutane kwa kazi. Alafu sasa unakuta mama ashatengeneza njia. Na pia tunaandikisha marafiki. Tukiandikisha marafiki wa Radio Maria, ukiwa rafiki wetu, mwanzo tunasali kwa pamoja, pili Unasikiliza Radio Maria. Tatu, unasaidia Radio Maria. Hapo mbeleni nimeweza kuelezea kusaidia redio ya mama. Siku ya leo unaweza sema ya kwamba naweza saidia redio ya mama. We have our paybill number 320015. Akaunti utaweka jina lako kwa ajili ya uinjilishaji. Tukutane pale nje. Ukiwa na swali lolote kuhusu redio ya mama ambayo ni Parokia Hewani, inakuletea ibada takatifu ya misa, nyimbo za Kikatoliki na pia mafundisho ya dini. Mafundisho mengine mengi kuhusu imani yetu unayapata pale ndani ya Radio Maria. We don't mix ourselves, eh? Hutasikia broti maguta maguta, hutasikia uga ni kafagara. We are purely Catholic radio for evangelization. Tukutane pale nje. Ukiwa na swali lolote unaweza niuliza. Naitwa Lucy Shege. Thank you.
Asante, Mungu azidi kuwabariki. Tusimame kwa baraka ya mwisho. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Nawatakia Jumapili njema na wiki yenye baraka za Mungu. Asante.